Now, from the other side of the political aisle, the Deputy President, Kithure Kindiki, has warned against attempts by the opposition to force the Kenya Kwanza administration to engage in premature politics, saying it is time-wasting and counterproductive. And Professor Kindiki said that it is not yet time for political battles, outlining a busy development-filled schedule targeting faster completion of development projects aimed at improving the lives of the people. With more is Marianne Nyambura.
Saturday morning, and Deputy President Kithure Kindiki was in Maara constituency for an empowerment engagement. In Chogoria, Tharaka Nithi County, the Deputy President took on the opposition, who he said are participating in agendaless politics, and promised a bruising political match at the right time.
Wale ambao wanatuingiza kwa siasa mapema ni adui wa Tharaka Nithi County, kwa sababu wakati wa siasa bado haujafika. Siku ya siasa itafika. Ni kweli, si kweli?
The second in command slammed the opposition for pushing the one-term slogan, a rallying cry he says misleads Kenyans.
Yaani kuna watu wanatusoma ujinga. Hata hiyo miaka yote tumengojea, hakuna mtu alikuwa anasema one term. Moi akamaliza akaenda, Kibaki akamaliza term zake akaenda, Uhuru akamaliza akaenda. Saa ile tumefikiwa na serikali, ati watu ndio wanaanza kutuambia one term. Wakwende wasikwende, waende wasiende, waende wasiende.
Kenya Kwanza leaders later toured Narok East, Narok County for a resource mobilization event to raise funds for 23 churches in the constituency. Politics took center stage.
Wengine unaona kila mahali wanaenda, wakienda kanisani ni siasa, na siasa zao ni siasa za matusi. Si mmesikia siasa chafu za matusi na chuki na hasira nyingi?
Kiti anaomba tafadhali mfanye nini? Mtamuongeza term mwingine wakiwa na William Samoei Ruto. Hebu nione mikono ya tutam.
In Ainamoi constituency, Kericho County, another group of Kenya Kwanza politicians that had toured the area for an empowerment program criticized the opposition for lacking ideas, saying President Ruto would trounce the group easily in 2027.
Hata Kenya ikikosa viongozi, ile kikundi ilikuwa Uhuru Park jana, hakuna mtu anaweza kutusaidia hapo. Afadhali hata tukuje tutafute mtu kwa kijiji hapa, tutafute mzee kama ule na ile kofia yake, tumwambie endesha nchi. Kushinda tupatie ile wakora. Ama namna gani, wananchi?
Marianne Nyambura, Citizen TV.